And still on matters pertaining the aftermath of the protest, Kakamega Governor Fernandes Barasa has waived the hospital bills and covered funeral expenses for the victims and injured from the demonstrations against the finance bill that happened on Tuesday in Kakamega County. Our reporter Agatha Nafula with that report.
Na siku hiyo tulipoteza watu wawili, mama mboga mmoja anaitwa Caroline Shiramba anatoka Ikolomani, na pia kuna kijana Regan huko anatoka Kisumu. Na nachukua fursa hii kuambia pole familia na marafiki wa wale ndugu ambao tuliwapoteza katika ile maandamano ya amani ya siku ya Jumanne. Na kama kaunti pia tulikuwa na vitu ambazo ziliharibiwa, ofisi zetu zilivunjwa, magari pia yalivunjwa, karibu magari 18. Na mimi kama gavana wa jimbo hili, kwanza kabisa ningependa kulaani wale polisi ambao walitumia nguvu, haswa risasi, kwa sababu wale ambao walikuwa wanaandamana ni haki yao kikatiba. Na ningependa pia kuomba vijana wetu wa Gen Zs, tukiwa na maandamano ambayo ni haki yao, wasiwe wakileta maandamano ya fujo, kwa sababu mkileta fujo mtakuwa mnaharibu mali na pia kupatia wale ambao hawana nia nzuri kupora wanabiashara, ambapo kulikuwa na uharibifu mingi sana siku ya Jumanne. Wanabiashara walipoteza mali yao, kuna nyumba zilivunjwa. Na sisi kama viongozi, mimi kama gavana wa jimbo hili nasema ya kwamba kuandamana ni haki, lakini tuandamane kwa amani.